You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light.
Salamu alaikum. Isa. Samahani nakuita.
Ongea shehe, nakusikiza basi.
Na mazungumzo na wewe kidogo tafadhali.
Ongea basi shehe.
Samahani, unaonaje tukazungumzie pale kwa sababu hapa kidogo ni njiani na bodaboda zinapita hapa, kwa hiyo tafadhali naomba tukazungumze pale.
But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, Ramadan.
Nipange shehe.
Nimekuita hapa si kwa ajili ya ubaya, nimekuita tu kwa ajili ya kukuelekeza. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwamba wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Tafsiri ya aya hii ilikuwa inamaanisha kwamba kile ambacho amekujilieni nacho mtume basi kichukueni, na kile ambacho amekukatazeni basi achaneni nacho. Sawa. Sasa je, kwa hali kama hiyo sasa hivi hapo inakuwa ni mtihani, kwa sababu kwanza kabisa vaa pensi, sawa, magoti yanaonekana na maana tayari hapo kama ni mwanaume ushakaa uchi, na ukikaa uchi ni hiyo ni unapata dhambi tayari. Alafu kingine tukihusianisha na ile aya ambayo nilikusomea mwanzoni, wewe hapo cha kwanza kabisa nasikia wewe mzinifu. Mwezi huu wa Ramadhani mzinifu. Mwezi huu wa Ramadhani wewe pia mwizi, pia wewe unatukana. Tatu, wewe mkabaji. Mwezi wa Ramadhani yote hayo unayafanya. Kikubwa zaidi uswali. Kikubwa zaidi uswali, ndugu yangu. Ina maana wewe tayari ni mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukaokoka. Na hilo ndo lengo ambalo mimi nimekuita hapa ili nikuelekeze kwamba mambo ambayo unayafanya wewe hayafai katika dini yetu ya Kiislamu. Wewe ni kijana, tena ni kijana wa Kiislamu. Ina maana unatakiwa ufanye yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza uyafanye na mtume wake, lakini wewe yote hayo uyafanye. Isa, kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu? Kwa sababu unamuona brother yako kule msikitini mara kwa mara anakuja, lakini mdogo wake bangi, kila kitu, wewe vyote hivyo unafanya wewe. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto katika Uislamu, na siku ile ya Kiyama itakuweka katika hali mbaya ndugu yangu. Kwa mimi nakushauri ujitahidi uachane na hali ambayo unayo, maana huu ni mtihani. Leo ni mtihani bwana.
Oya oya shehe, sibidi nikupange shehe wangu. Muda mwingi mimi kusikiza hapa nanichelewesha mambo yangu, nataka fanya mambo yangu huko mbele afu unanisarua mwisho wake mimi sikuelewi shehe wangu. Au mambo yako mimi na mimi hayahusiani shehe wangu. Afu mambo yako hata blaza kwa nishawapia mwanangu. Au mambo yako mimi sikwandafiki shezi yani mwanangu. Afu nakuangalia mwisho wa wiki afu ile ile mimi na wewe kuzingua nini eh?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Oya. Afu shazingua mbele na mashezio mimi sio kama nakufikiria shehe wangu.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan.
Mudi.
Ehe.
Oya mwanangu mimi sielewi.
Uelewi kivipi mwanangu?
Leo sielewi kabisa yani. Oya nimekutana na mchumba kati hapo.
Mm. Ehe, ulivyokutana naye.
Si unajua? Ah, ngambia wa mpenzi vipi?
Mhm.
Oh, sijui nini sijui ngambia oya mimi nina pateni zangu umesikia?
Mm.
Alafu mimi kama poa po, kama poa poa.
Mhm. Poa.
Oya huo mchezo wako ndo mlingia mimi nakuja kumfili.
Nakuja kumfilimba.
Nakuja kumfilimba afu baridi tu. Si unaelewa?
Mm. Mhm.
Oya singakutana ule muuni.
Mhm.
Oya mmemtolea pateni, mmemtolea namba. Sema nini?
Mm.
Suna alikuwa sipo na naangalia hivi.
Eh, pakavu yani.
Baba alipo mwanangu. Oya ingekuwa baba alipo.
Mm. Mm.
Oh, mngekuta jela mwanangu.
Ah, mwanangu.
Sema nini?
Mhm.
Yule mchumba mimi namkubali sana. Bigi we.
Oya.
Fanya mwanangu kamwambie shemeji yako mimi namkubali sana.
Poa, mimi nitaenda kumwambia mwanangu, lakini mwezi wa Ramadhani itakuwaje mwanangu?
Mwezi wa Ramadhani ndio nini? Mwezi wa Ramadhani ndio nini?
Mwezi wa Ramadhani kinachohitajika hekima mwanangu, heshima, si unajua tena mwanangu.
Oya wauni si hatuelewi. Sikiliza. Mwanangu sikia.
Mm.
Mwezi wa Ramadhani ndio nini? Oya mapenzi hayachagui mwezi wa Ramadhani. Ushaelewa mwanangu?
Ah, wapi wewe?
Hivyo yani mwanangu.
Wewe heshimu basi mwezi wa Ramadhani mwanangu.
Baridi. Oya sikia, sikia, sikia. Wewe nishakukataa, wewe nishakukataa tayari.
Kivipi tena mwanangu, wakati wewe na mimi ndugu mwanangu, utankataaje?
Nishakukataa, niache. Oya. Oya mimi nishakukataa. Oya mwanangu sikia, oya mwanangu sikia.
Utankataaje Msilamu?
Oya wewe tula.
Kausha kwanza, kausha.
Tula mwanangu, tula.
Tulia.
Wewe nishakukataa. Oya mwanangu. Ukamwambia mlamu wako, si unajua mimi namkubali kinyama yani, afu yeye ile ana mchizi bote, yule mchizi bote mwenyewe mshamba mshamba tu, si unajua, afu akiwa na mimi mambo yatakuwa fresh.
Mimi naenda kumfikishia ujumbe.
Au sio? Na mwanangu mimi nitashukuru. Achana na bigi mshamba tu huyu. Haeleweki.
Ishara, ishara mwanangu, ishara tu
Sio naita mindevu tu hapa.
Huyu mshamba tu.
mwanangu.
Oya poa, poa mwanangu.
Ishara tu.
Oya.
Ipo siku utaniona mimi mtu mwanangu.
Baridi mwanangu. Oya baridi. Wewe sinichi mwanangu.
Sawa.
Afu mimi nakupunguza.
Ah, sio sinichi mwanangu.
Mimi nakupunguza.
Tanipunguzaje sasa msela wangu?
Baridi. Oya mdogo wangu vipi? Mbona mimi sikuelewi, umetoka huko kinyonge, mimi sielewi. Vipi tatizo nini?
Wewe mama, nimekutana na shehe huko mama, kanichanganya kishenzi, yani sijamuelewa hata kidogo yani mwanangu, yani simuelewi kishenzi, yani kanichanganya unajua mwanangu, yani sielewi.
Shehe anasemaje?
Shehe ananipanga sijui maswala Ramadhani, sijui dini kuswali sijui nini, yani mimi simuelewi, yani kanichanganya kishenzi mwanangu, yani hapa nilipo nimevurugwa.
Shehe mwenyewe nani? Shehe mwenyewe huyo unoka mtaa pili hapo?
Hapo anakaa chini hapo, yani mwanangu akisarua kishenzi, namuwaza kishenzi yani.
Huyo stazi vipi? Mbona analeta ndombolo kama hizi?
Wewe mimi nimempanga fresh mwanangu, nimwambia wewe maswala yako huyo na mimi brother mwenyewe na simuelewi yani.
Wewe asikia sasa mimi nikupangilie. Huyo shehe mwenyewe si vile vile fresh tu tunaweza tukaishi naye afu baridi.
Tunaishi naye mwanangu, afu aingie chochote kile mwanangu.
Oya baridi, si baadaye tutamtafuta mtaani, afu tutamsomea kesi afu baridi tu.
Poa poa mwanangu.
Baridi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
La yukallifu Allah jami'un. Assalamu alaikum. Sheikh Hamza. Sheikh Hamza. Hamza, yu wapi wewe? Ah, Sheikh Abdul. Oh, assalamu alaikum bwana.
Salamu alaikum shehe.
Hamza, uhali gani?
Ah, safi tu shehe wangu.
Ah, nakuona ndugu yangu bwana.
Shukuru Mungu bana shehe. Ah, shehe, acha nikupe kitu.
Sawa sawa. Ah, mimi sina haja ya kiti.
Tukae hata shehe tuzungumze alokuleta shehe.
Sheikh, hapana bwana, haina haja ya kiti. Ila sasa mimi kilichonileta kikubwa ni kuzungumza na wewe japo mambo mawili matatu.
Shehe wangu nakusikiliza, ongea.
Bwana, jambo ambalo nataka ni kuwasilishie si baya, ni zuri. Lenyewe la husiana na mdogo wako. Nani yule aitwa nani? Aitwa nani?
Isa, Isa.
Isa.
Eh, mdogo wangu Isa.
Isa bwana, katika pita pita zangu nilikutana naye nahisi jana. Nilikutana naye, ila sasa hali ambayo nimemkuta nayo sio nzuri, ukizingatia sasa wewe kaka yake upo vizuri, unaswali, ufanyi mambo ya ajabu ajabu, ila sasa yeye katika hali nilomkuta nayo, kwa kweli si nzuri.
Naam.
Na ukiangalia yule ni mtoto wa Kiislamu, ana jina zuri, anaitwa Isa. Wakina Nabii Isa, wenzetu wanamuita Yesu, lakini ndio huyo huyo Isa.
Ndio Isa.
Kama wewe ni kaka yake, inabidi umuelimishe, kwa sababu hali ile ambayo anayo inaweza ikampelekea katika hali mbaya siku ile ya Kiyama, kwa sababu mambo anayofanya Isa hayaendani na dini yetu ya Kiislamu.
Naam.
Cha kwanza, yeye mvuta bangi, mzinifu, mkabaji, yani kila kitu kibaya, kila kitu kibaya ni yeye anafanya.
Astaghfirullah.
Sasa hiyo sio hali nzuri kwa Muislamu. Kwa sasa ndo nikasema kwa nini nisiende kuonana na ndugu yangu Hamza ili ajaribu kumuelekeza mdogo wake, kwa sababu jana nilivyomuelekeza, katika ile hali ya kumuelekeza kidogo alifikia hali ya kupaniki, akanikunja kabisa. Nimekunjwa. Nataka nifumuliwe. Sasa nikasema da, hii hali aliyofikia ndugu yangu huyu, ndugu wa rafiki yangu ni mtihani. Kwa hiyo nikasema nije nikuone, ndio nikafika hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ndo ambalo nimetaka nikuwasilishie. Ndo hilo tu ndugu yangu.
Bwana Sheikh Abduli, mimi nakushukuru sana kwa kuniletea taarifa hizi na mengine nilikuwa siyajui kama uzinifu, ukabaji kama hivyo anakaba na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia ndugu yangu, nilimwambia mara kadhaa mdogo wangu Isa, lakini akawa mkaidi sana.
Na akanitukana kwamba mimi mjinga, sina akili. Eti na mavazi nayovaa haya.
Navaa vijola.
Eti navaa vijora shehe, eti ukiangalia hivyo ndo.
Kakukosea sana ndugu yangu.
Shehe.
Basi shehe.
Nashukuru bwana Sheikh Abduli kwa haya machache ulioniletea. Tuseme tu alhamdulillah
Rabbil alamin. Basi Sheikh Abdul bwana, nakuomba, yani hili ni ombi, ukikutana na mdogo wako basi jaribu kumuelekeza haya ambayo nimekuambia.
Shehe, basi inshallah uwezo wake Mwenyezi Mungu, nikimuelekeza huenda akanielewa, huenda lakini
Naam. Biidhnillah, biidhnillah.
Acha ni support.
Bana.
Nielewe kama kaka yake. Bana.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Basi wewe bwana, tuseme tu inshallah
Love is everywhere.
Mungu
So much peace fills up the air.
wewe basi hata hicho utakutanabaisha. Unajua ukiwa nyumbani bwana, vijana wengi sana wanakuja, kaenda sekunde tu watu wanakufukuza.
Ramadan, month of the Quran. I feel it inside me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around.
Hivi sorry. Sawa.
Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Waalaikum.
Shehe, bwana kama tokea home kwanza. Shehe, kama ndo karibu nyumbani shehe. Tutajua kitao huko mwanangu shehe. Tunaweza kusomea na keshi kishenzi yani shehe. Afu mwenyewe mlembo wangu sumbui tu shehe. Weke haizi moja.
Astaghfirullah. Huu ni mtihani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kizazi hiki kwa kweli.
I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep you.
Wewe Hamza. Wewe blaza. Wewe blaza Hamza.
Watu wasumbuana sasa hivi bana.
Una nini au sababu kali au?
Ndio hivyo bana, watu wamefunga sasa hivi wametulia bana. Vipi kwanza unatoka wapi?
Natoka zangu juu hivi mwanangu, ndo nimekuja sasa hivi hapa eh. Leo sielewi mazingira futari didi baadaye ile mimi nikija hapa sitaki kula futari kama jana ile sijui didi ile ma. Sielewi.
Ehe, mdogo wangu Isa, kuna kesi imekuja hapa.
Oya, au nule shamba kuja kusalua nyumbani hapa umekutana naye na makazu kazu yake, mwambie mimi si mind kishenzi na mind kishenzi mwanangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mdogo wangu wewe ndio wa kusema hayo. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu sasa hivi mdogo wangu waangalia hayo. Mmeshushiwa mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kufunga na kuondosha madhambi yenu, kwa ajili ya kusafisha hayo maovu yenu mnayofanya, na huu mwezi wa Ramadhani ndio mnafanya zaidi mabaya. Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wewe blaza ushaanza mwenzako na ule shehe mwenzako mimi sielewi kishenzi na mind kishenzi hapa.
Astaghfirullah.
Blaza nimeweka buku yangu kwenye meza hapa, basi silioni kivipi yani silioni.
Ni futari.
Unanunaje futari buku langu na shida nao mimi mwenyewe sasa hivi ah.
Sasa mdogo wangu wewe ukija unataka kula futari alafu unasema buku lako la nini wakati nimenunua futari? Eh?
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Oya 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 oya. Achana na kuchati basi mwanangu. Oya, mchizi boti kazingua, dogo kazingua.
Semaje?
Dogo kazingua, sikiliza. Jana mimi mwambiaje dogo? Oya janja kachukue buku mtaani kwenu umeona? Mi bila vile vitu sipendi nini? Siishi. Yaani bila vitu kupiga vitu mimi siishi. Dogo mwanangu kaenda kwao, dakika mwisho kasangalai. Yaani sijamuona hata maskani hajatokea.
Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Amma ba'd. Ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye ambaye ametuumba sisi na akatuwekea sheria mbalimbali ambazo sheria hizo zitatufanya sisi tuepukane na moto wa Jahannam. Kwa ndugu zangu Waislamu, yatupasa sisi kama Waislamu tuyafanye yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanampendeza na yote ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kwayo. Sasa ndugu zangu Waislamu, lengo la kuwakusanya hapa au kukusanyika hapa ni kwa ajili tu ya kukumbushana, sio kwamba hatujui vitu vingi tunavifahamu, lakini kikubwa zaidi ambacho tunapaswa kukifanya ni kukumbushana katika mambo yetu au katika masuala yetu ya dini ya Kiislamu. Tupo hapa kukumbushana vibatilishi vya funga, vitu ambavyo vinaibatilisha funga. Tunaelezana hili ni kwa sababu tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kama tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, inatupasa sisi tufahamu mambo ambayo ukifunga basi ukiyatenda mambo hayo basi unakuwa tayari huna funga tena. Ina maana hapo unakuwa hupati malipo. Umefunga hupati chochote, hupati malipo yote, hupati thawabu. Na lengo la kufunga mtu ana uhitaji wa kupata thawabu. Lakini ukiyafanya mambo haya au ukiwa na mambo haya, basi funga unakuwa huna tena na hupati malipo. Jambo la kwanza ambalo linaibatilisha swaumu au linamfanya mtu awe hajafunga tena, kama alifunga funga yake inakuwa haipo tena. Jambo la kwanza anasema katika kitabu cha fiqh ambayo imetoholewa katika kitabu cha Irshadul Ikhwan, anasema jambo la kwanza ar-riddat, ni kuritadi. Sasa kuritadi ni nini? Kuritadi ni kitendo cha kutoka katika dini ya Uislamu na kuhama kwenda dini nyingine, yani kubadilisha dini. Mtu ametoka katika dini ya Uislamu akaenda dini nyingine, labda Ukristo, Uhindu, Uhindi, sawa. Kwa namna hiyo. Kwa mtu akiritadi akitoka dini ya Kiislamu akaenda dini nyingine, basi kama alikuwa amefunga basi atakuwa tena hajafunga. Jambo la pili anasema wal aklu washurbu, kula na kunywa. Sawa? Mtu kama alifunga akila alafu akanywa, au akila tu au akinywa tu, walau qalilan, japokuwa huko kula au kunywa alikula au alikunywa kwa uchache tu. Sawa? Labda kama ni kula, labda kala tonge moja, au kama kunywa kanywa labda matone mawili ya maji au tone moja. Lakini sasa jambo hilo la kula na kunywa linamfunguza kivipi? Awe mtu huyo abdan amekusudia. Sawa? Amekusudia kunywa au kula. Kaenda kabisa kafunua pale, kakusudia kula kwamba mimi nakula. Sio kwamba alisahau, kaenda akala kwa kukusudia, basi hapo atakuwa tena hajafunga.
Oya mimi namuli, oya dogo. Jana mbona kama hivyo umezingua mimi sielewi.
Oya oya, jana ile mimi nienda kule home kule.
Nikamkuta blaza kule, nikamuuliza ile buku ilipokuwa mezani hapa liko wapi? Akaniambia oh, mimi nimenunua futari sijui nini. Alafu jana ile mimi nikakutana na shehe.
Jambo la tatu, waljimau naharan abdan, na kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa kukusudia. Sawa eh? Mtu labda akaoa na mkewe akafanya naye tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, basi anakuwa tena hajafunga. Na hilo linaenda kwenye swala lingine, mtu akifanya kama hivyo, akifanya tendo la ndoa na mkewe, basi kuilipa siku hiyo moja anatakiwa aje aachie mtumwa huru. Sasa kwa sababu sasa hivi hakuna watumwa, basi kama jambo la kuachia mtumwa linashindikana, basi afunge miezi miwili mfululizo. Sawa? Na anapofunga hiyo miezi miwili, akiacha siku moja tu, ina maana anaanza upya tena. Sawa? Akishindwa kufunga, basi alishe masikini 60. Sawa? Au alishe masikini 60. Jambo la nne ambalo linamfunguza mtu ambaye amefunga, anasema wa inzalul manii an mubasharatin bishahwatin, kutokwa na manii kutokana na kuvaana na matamanio. Yani mtu kamtamani aidha mwanaume kamtamani mwanamke au mwanamke kamtamani mwanaume, mpaka kitendo hicho cha kumtamani akatoka majimaji yale ya utu uzima ambayo yanaitwa manii. Sasa yakitoka hayo, basi anakuwa tayari hajafunga. Sawa. Jambo la tano, sasa hili linamhusu mwanamke. Jambo la tano anasema walhaidhu wan nifasi wal junun.
Shehe kanambia eti wewe sijui nini una tabia mbaya sijui nini na ule mwenzio ule sijui nani ule anakufundisha tabia mbaya ule sijui anabeba viatu vya mashehe kule msikitini yani kishenzi, yani kakupakia kishenzi mwanangu. Afu kaenda kumwambia blaza huyo huyo shehe.
Ah, huyo Ustazi Abdul ndio anampimia mimi.
Yani kakupakia kishenzi yani mwanangu kwa blaza. Afu kakupakia kinoma yani, afu watu walijaa hivi. Watu walijaa hivi mwanangu, afu kakupakia kishenzi mwanangu, afu mimi sielewi.
Oya, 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 oya. Huyo Ustazi Abdul anatafuta nini mwanangu? Afu pateni zangu haziwezi ujue. Mimi nitaenda kumpigilia mapanga afu safi tu.
Afu mimi yani ameniboa kishenzi, anataka tukamsarua tena dakika hii tu mwanangu.
Sikia, sikia sasa mdogo wangu. Huyo Ustazi Abdul tunampataje sasa? Nipangilie.
Jambo la nne hapa anasema walhaidhu, kwamba hedhi, mtu akiwa na hedhi basi kama alifunga na kwa afungi tena. Wanifasi, na nifasi, na mwanamke ambaye ana nifasi basi kama alifunga anakuwa hanafunga tena. Sasa nifasi ni nini? Nifasi ni ile damu ambayo inatoka baada ya mwanamke kuzaa, hiyo ndo nifasi. Kwa hiyo akiwa katika hali hiyo anatakiwa asifunge, akifunga ni haramu, kufunga kwake hapo inakuwa haramu. Ila sasa mwanamke kama ana hedhi hatakiwi kufunga, kufunga kwake ni haramu, na huyo ambaye ana nifasi hatakiwi kufunga vile vile. Ila sasa baadaye, baada ya kutoharika kati ya hizo hedhi na nifasi, anatakiwa aje alipe siku ambazo aliziacha. Sawa, anatakiwa aje azilipe. Waljunun, na uenda wazimu. Mtu akipata uenda wazimu, ina maana akili pale inakuwa imetoka, basi mtu huyo anakuwa hajafunga tena. Sawa. Sasa hapa sehemu ya mwisho kabisa inamzungumzia mtu ambaye ana maradhi. Je, anaruhusiwa kufunga au anaruhusiwa kufungua? Anasema wa idha maridha shakhsun, pindi atakapoumwa mtu, pindi atakapokuwa mgonjwa, yani pindi atakapoumwa mtu,
Kwa muda huu sasa hivi atakuwa madrasa kule, wanafunzi wake kule sasa hivi anafundisha.
Madrasa hapo chini hapo. Kama vipi twende?
namaanisha kwamba pindi atakapokuwa mgonjwa, washaka alayhi sawm, na akaogopea juu yake kufunga, ina maana akaogopea, kutokana na ugonjwa wangu huu, je, nitafika jioni kweli? Mimi naumwa hivi, nitafika mpaka magharibi? Sasa akihofia jambo hilo,